Leo mimi si pastor, niko na sport shoes.
Kumekucha.
Leo mimi si mzee, mzee ni yule mlikuwa naye jana. Wamama ndio mlete shetani. Mkaleta matunda ile ambayo Mungu amesema isikuliwe, mkatuletea. Kama tutarudi mtakuwa mnakaa Uganda, sisi tunakaa Kenya. Tunakutana kwa mpaka, tunamalizana, mnarudi kwenyu. Msituletee tena miti ingine, tukule ingine. Waokotaji nyinyi wanawake nyinyi mchuge sana. Wanasemaga ati naletage watu na wahonga pesa. Si ulete mama yako ni you are stupid. Mtapinga mpaka lini? Ati naletage watu ati na wahonga. Mtapinga Yesu mpaka lini? Sasa hawa nimetoka nao Nairobi. Wapingaji nyinyi.
Nani? Yaani kutokuelewana tu kidogo, ushafuta meseji, ulishafuta na namba. Wewe ukiingia kwenye ndoa, si utachoma nyumba wewe? Eh? Kutokuelewana tu kidogo, ushafuta meseji, ushablock kidogo tu. Haya, mko kwenye ndoa. Wewe si unaua watoto wewe, unawachemsha supu. Utachoma kweli nyumba wewe?
Bishop, unajua baba ni wa kanisa gani? Oh, Anglican. Nilikuwa nafikiri ni wa Legio Maria. Lakini umesema ni wa Anglican.
We unataka mpango wa kando auawe, atauawa na Yesu anasaidia malaya. Si uokoe mtu kama we iko na Mungu. Mpango wa kando akufe, mpango wa ndani anafanya nini? Nani anakaa na hii mtu masaa mingi? Ni mpango wa kando ama ni mpango wa kando? Shut up. We ndio uko na hii mtu masaa mengi. Aya, huyu malaya ameenda kwa mganga akachukua miti. Kwani kwenyu kwa Mungu wenyu hakuna nguvu? Kwani huyo Yesu wenyu anawaokoaga yeye hana nguvu? Something is wrong there. Na haiwezekani ati watu wa mataifa ndio matajiri, ati watu wa mataifa ndio wenye magari. Ukipeleka gari nzuri wewe ni wa shetani. Gomeno.
Biguni, biguni, biguni ni 100. Biguni shilingi 100. 100, 100, 100. Ukishuka kwa anga ni 50.
Sijui wanaume ni nini wanaangaliaga nyuma, mara anaangalia, mnaenda tena anaangalia. We mwambie sisi ambewe ni chau.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai!
We unavaa tu hivi tu, ndani yako we ni malaya,
No, no.
ndani yako we ni kila, we ni agent wa shetani, we ni Judas. Kama hauna kitu inakwambia hiyo guo ina umalaya,
What?
we ni shetani na utakufa kama umbwa tu. Ninajua mtanipenda, mimi sitaki kushaguliwa, sitasimama. Ukitaka kuwa na Mungu kutoka leo usipulize, usi mkopa ingine, sawa? Kaa maisha ya Mungu, kula sima bila boga, huyo Mungu aone. Lakini ukihangaisha hii roho iko ndani yako, ati umetamani mwanamke au mwanaume ufanye masturbation, you destroy your future. Nilikuwa na kanyumba ya shilingi 70 1992, 70 shillings. Saizi watu hawaishi maisha ya Mungu, wanaishi maisha ya kuhangaika. 3 bedroom, 4 bedroom, TV ni ya mkopa, kitanda ni ya mkopa, mkodoro ni ya mkopa, takataka wewe, TV ni simu. Si ukae na kamulika mwizi tu, kakitu tu unasema alo, nitakupigia ngoja kidogo. Why do you unajipeleka kule hujafika kwa nini? Ate kutoka hapa kwenda pale mpaka upande pikipiki. Kwenda hapa tu peke yake hapa. Si utembee na miguu, hiyo pesa ukae nayo. Kama hutaweza kusave, wewe ni maskini. Kama utaishi maisha ya tamaa, ukiona watu na nguo una tamaa. Ukienda kwa mtu uone TV una tamaa.
Ukiona mtu na simu, wewe ni maskini. Ni maskini na utakufa kama umbwa. Utatumiwa na kila kitu. Control yourself. Unapitia kwa bucheri na unashiriki 500. Nyama imewekwa kwa kioo ndio watu waone. Unasema unaenda kukula mboga na uko na 500 sababu hautaki kukaa bila kitu. Wewe uko na Mungu. You can control your life. Lakini ukihangaishwa, upulize, kuna hii, kukitokea hii huko. Hata Mungu mwenyewe akupendi. Hata mimi mwenyewe sikupendi. Leo naongea mambo ya wamama sababu umelala, utanyang'anywa bwana yako na mpango wa kando. Kwa nini? Because you are stupid. You are not in your office. Umbwa haiwezi fukuza simba. Huyu mtu mko naye 24 hours. Na maandiko yanasema watapigana. Hakuna mahali bure. Hata mimi napigana. Ni vita.
Three reasons why men cheat. Pay attention, because this video is going to help your life. Three reasons why most men cheat. Number one, when a woman is too good.
Okay.
When you are too nice as a woman. When you are too calm as a woman. When you are too good, you are behaving good girl as a woman, a man will cheat on you. Men don't like a woman that is too nice. They will cheat on you. Number two, when a woman is too bad. When you have bad character as a woman, when your character is rotten, a man will cheat on you. When you are behaving anyhow, you talk back at a man, a man will not stay with you. That man will not stay at home. That man will cheat on you. He's going to cheat. Number three, when you are not good and you are not bad, when you are in the middle, you don't want to choose one side. You are somehow bad, you are somehow good. As a woman, a man will cheat on you. He is going to cheat on you because you are pretending. You are not a good woman, you are not a bad woman, you are just in the middle. Men don't like confused women. You are confused. He's going to cheat on you. Moral lesson, men will cheat.
Jamani, hivi ni nani alianzisha huu utaratibu wa kutoka kwa wazazi huu? Hivi ni nani huyo mwizi, huyo jambazi? Who is the start the information the people to talk kwa nani alianzisha huu utaratibu? Hebu naomba mnitafutie huyo mtu. Aya, nimetoka kwa wazazi, nimejichanganya huko, nimempa binti wa watu mimba. Sina hata hiyo hela. Ndio nauliza, ni nani alianzisha utaratibu wa watu kutoka kwa wazazi? Mwizi huyo? Nitafutie huyo mtu na shida naye.
Nahubiri Yesu anaponya na niwanunulie ambulance. Mimi, are you okay? Mimi ni ex prisoner. Ninunue kufia kwako huko ng'ombe wewe. Nikuje kunikufia hapa. Kule uliokota ugonjwa wako kufia huko. Unakufaji wewe mtoto mdogo? Mimi niko 70. Hujafika 70, unanikufia hapa nyinyi ng'ombe wewe. Hiyo mawazo ya kukufa msilete hapa. Hiyo mawazo ya kukufa, hiyo mawazo ya chakula, nikupatie chakula, nikupatie chakula, wewe ulinipatia.
My God.
Nilibeba mkokoteni. Kwenda beba mkokoteni. What you need is spiritual connection. Ni sawa. Kama chakula ni ya siku moja tu, finished. Hata usitamani nikupatie chakula, utamani nikupatie roho.
Yaani wewe unajua kabisa huo ugonjwa hauna dawa, alafu unaenda kupima ili iweje? Wewe pressure zingine za kujitafutia. You know very well this disease he is doesn't know the nini? The dawa. Wewe unaenda kupima ili iweje? Kwa nini? Pressure ya nini ndugu yangu? Huo ugonjwa hauna dawa, kaa utulie. Huyu mimi wala huyu. Eti naenda kupima nijue afya yangu. Ugonjwa hauna dawa, tulia. Sikwambii tena mimi.
Sijui, I don't know. I don't know that. I speak English. I'm going Seattle. Seattle, I don't know. That's Africa. Speak in English. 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 Masturbation.
Halo. Hii ni kionjo. Tuko kazini sasa. Unajua mtu akishashikwa na masturbation hawezi oa.
Really?
Kama ni mwanamke ikimshika hiyo doa inavujika.
What?
Kama ni mwanaume ikimshika hiyo doa inavujika.
Kwa nini?
Sababu huyo wa kiroho ndio mzuri sana. Apendagi huyo mwingine. Muangalie sana, muwe macho. Muwe macho kwa nyumba. Shetani hataki kuona ndoa. Anakuja, wamama muwe macho. Unaangalia hivi unaona huyu mzee sio ule wangu. Two wrong cannot make right. Kama bwana yako ameshikwa, usisaidie shetani. Simama naye kwa maombi. Unachukua nguo yake, hata vesti unaweka kwa mkoba na kuja naye kanisani. Tunaomba, unasema nimemuokoa leo. Unaenda, tumia wisdom.
Kama Jalasi ndiye hajanijibu, who is Obinna? Kajalasi mapoko duoka na nilimwambia amevaa blanketi. Who is Obinna? We Obinna, kuja polepole. Au useme ninatafuta clout na jina yako. Mtu hata hajawahi fika Uganda. Mimi nitafute clout na jina yako. Jina yako itanisaidia na nini? Hujanusa hata Entebbe. Omera, Bimos. Wewe ni celebrity kwa ground, not abroad. Sema anacheza clout na jina yangu. Na ubleach pole pole.
My God.
Pigia Mishi Brown simu akupatie bleaching mzuri. Nimeona umeshaanza kubleach. So Obinna tutamjibu after 2 months. Nipatieni 2 months. Nijiorganize hapa. Nianze kuvaa ginene hot pant, tumbo cut, natembea kwa walking closet, tunachagua ni nini tunavaa, nini nini when we are drinking hot chocolate coffee in the morning. I repeat, Obinna is not my class. Watu watuko waende waandike. Mi sitangazi funeral ndio nikule. Sawa, thank you. I go to work. Yes, I'm working and I drive Mercedes Benz yenye haikunywi vumbi. Europe hakuna vumbi. Sawa, thank
Guy, anyway.
Niliona mwingine si mjinga, ati anaambia watu wafanye simu hivi, ati pesa itaingia kwa simu. Hiyo ni ngoma. Mungu amesema fanya kazi, kama hufanyi kazi nini? Basi we pasa usiitishe sadaka, tigisa hiyo simu yako si ndio? Si atigise yake. Wakora wanatudanganya. Na kuna mtu hapa atasema yes man of God, man of God, yes 10,000 man of God. Watu wamewekwa hapo tu waganga waganga. Mwingine anasema ati ametumiwa message na Mungu. Ikaega hata Yesu akuje tu twende. Una miaka ngapi mzee? Songa mbele.
Don't control
Songa mbele. Una miaka ngapi? 56. Ah, wewe ni mtoto wewe.
My God.
Mlifunga shule? Mmefunga? 56 ni mtoto. Na wewe? 53. Kwani hapa ni kwa watoto? Na wewe? 60. Gai, hawa ni watoto tu. Ngapi? 46.
70. Niko na 70 years.
Uko na 70? Uko na 70? Mtoto wa mwisho uko na miaka ngapi? Mtoto wa mwisho
Wangu ako na 14.
Wangu ako na mwaka 2. Mimba ikishaingia kwa mwanamke,
Kumekucha, kumekucha.
anajua na how long.
Anajua na muda gani ako na mimba. Nitakupiga saizi tu. Anasikia ana mimba nini? We nyamasa mjinga, we mwanaume. Miezi 3 unajuaje miezi 3? Anajua vipi? Ishikale ng'ombe siana. That's okay. Baada ya kukosa damu ya mwezi, si lazima asikie mtoto anarukaruka. Huyo anasema ati atasikia mtoto akiruka. The same month, mwezi hiyo hiyo, akikosa hiyo hedhi ya wamama, anajua kimeumana. Wewe mwanamke ambaye ni mke wa mtu, tokeni kwa hizi Facebook. Wewe unajianika hapo. Why? Mke wa mtu unajianika kwa Facebook, kwa TikTok. Why? Nini hiyo unatangaza? Hata mimi na kati yangu.
Unajuaje?
Si tunaendaga na mke wangu huyu. Hata ananiambia huyu anakukatia. Yeye mwenyewe huyu. Ananiambia huyu naye anakuangalia. What is masturbation? What is, sijui kwa Kiswahili nini? Atipunyete.